Na sasa tuweze kujikita kunako tetesi za usajili na tukite kambi kunako klabu ya Young Africans ambapo klabu ya Yanga ipo kwenye harakati za kuweza kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa klabu ya AS Maniema Union raia wa DRC Congo Chareve Onoya Sangana mwenye umri wa miaka takribani 20 na chanzo makini kutoka pale nchini Congo DRC kimeweza kuthibitisha kuwa dili hilo linakaribia kukamilika na huenda ndani ya wiki mbili zijazo, kama mambo yatakwenda vizuri, basi akawa ni mwananchi. Chanzo hicho kimeweza kutufahamisha kuwa mazungumzo yapo katika hatua za mwisho tangu Alhamisi na mawasiliano mazuri zaidi yanaendelea kufanyika na naamini muda sio mrefu wataweza kumalizana. Mazungumzo malipo ya ada ya usajili kwa kiungo huyo ambaye anacheza kiungo mkabaji yameshaweza kuanza kujadiliwa baina ya vilabu vyote viwili, yani AS Maniema Union na klabu ya Young Africans. Na Yanga Sport Club iliweza kupanga kusajili kiungo mwingine wa kuweza kusaidiana na Khalid Aucho pamoja na Jonas Mkude, na Aucho ataweza kuendelea kusalia klabuni hapo, lakini kwa lengo kuu ni usaidizi ili Khalid naye apate muda wa kuweza kukusanya nguvu mpya, hasa ikizingatiwa kuwa msimu ujao Yanga wataweza kuwa na mashindano mengi yakiwemo mashindano ya kimataifa. Imeelezwa kwamba Yanga wameweza kuweka mezani kitita ambacho ni takriban shilingi milioni 194 kama ada ya uhamisho pamoja na nyongeza, lakini mazungumzo yataweza kujadiliwa. Moja ya viongozi wa juu wa klabu ni ambapo tuke klabu Yanga na scout wa klabu hiyo siku chache zijazo wataweza kuambatana na kwenda pale Congo DRC kuweza kushuhudia mchezo wa ligi kuu ambapo AS Maniema watakuwa wenyeji. Endapo klabu ya Young Africans wakampata na wakaweza kumpata nyota huyu kiungo mkabaji Onaya, basi wataweza kuwa na viungo wanne ukabaji, ambapo hii ni baada ya nyota Mudathir Yahya basi kuweza kubadilishiwa majukumu klabuni hapo. Viungo wao watakuwa ni Khalid Aucho, Yusuf Kagoma, Chareve Onoya pamoja na Jonas Mkude Nungunungu, ambapo kwa upande wake ameweza kula shavu tena kuweza kusalia kunako viunga vya klabu ya Young Africans yenye maskani yake kunako maeneo ya Twiga na Jangwani. Engineer Hersi ameweza kudhamiria kuweza kuimarisha kikosi chake na kuweza kukipanua zaidi kwa ajili ya mapambano kwa msimu ujao. Kumbuka kwa msimu huu Yanga tayari wameshaweza kutawazwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, ikiwa ni msimu wa tatu mfululizo kuweza kutoa taji hilo na likiwa ni taji lao la 30 kuweza kuliweka kabatini. Sasa ni kusito usisahau kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii ni Data Kubwa Online Television. Kwa nami zako biko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgono hapo dimbani, ukiniita Jose unakuwa haujakosea.